Profesa Jumanne Kishimba na atafuatiwa na Mheshimiwa Benedetta Mshashu, Mwalimu Benedetta Mshashu.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipatia nafasi ya kuchangia kwenye wizara hii ya elimu ya juu. Mheshimiwa Spika, kwanza nimpongeze Mheshimiwa Waziri na Waziri wa TAMISEMI kwa zoezi waliloanza sasa hivi kwa wanafunzi muda wa miezi 6, nampongeza sana. Mheshimiwa Spika, mimi naona swala langu kidogo umelianza lakini liko eneo lile lile. Juzi hapa kulikuwa kuna mjadala kati ya Mheshimiwa Nyongo na Mheshimiwa Waziri kuhusu suala la watu stress, sijui pressure. Lakini Mheshimiwa Waziri, miongoni mwa asilimia 50 ya pressure ambayo wazee na watu wanayo sasa hivi ni suala la elimu, Mheshimiwa Spika. Na suala hili la elimu sio kwenye elimu yenyewe kama ulivyosema. Leo bahati nzuri ulivyosema nimekuja na sample hapa. Nina sample za daftari ambalo zinasomea shule za private, Mheshimiwa Spika. Shule ya private, Mheshimiwa Spika, inasomea daftari la shilingi 200, ambapo kwa mwanafunzi kwa madaftari 11 itakuwa shilingi 2200. Lakini shule ya serikali inasomea kaunta buku, Mheshimiwa Spika. Kaunta buku, Mheshimiwa Spika, kaunta buku 11 ni sawasawa na shilingi 55,000 kwa kijijini, ambao ni sawasawa na gunia zima la mpunga au mahindi. Sasa Mheshimiwa Spika, inawezekanaje matajiri wakasomea daftari la shilingi 200, maskini wakasomea daftari la shilingi 5500? Na mnasema kwamba watu wana stress. Ni kweli watu hawana raha na shule, Mheshimiwa Spika. Hawana raha wananchi na shule. Mheshimiwa Spika, nina sample ya uniform hapa. Uniform za private, Mheshimiwa Spika, ni rangi hizi. Uniform ya shule za serikali ni rangi nyeupe. Ni vipi mzazi ataweza kufua, Mheshimiwa Spika, kila siku? Haiwezekani, Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Waziri wa Elimu na TAMISEMI wote ni wabunge wa kuchaguliwa. Ni kweli ni sahihi. Kwa nini private wasomee za rangi, wanafunzi wa shule za serikali wasomee nyeupe? Kwa maana hiyo kutwa nzima wazazi wanaendelea kushinda, wananunua sabuni na kufua. Tunaongeza umaskini badala ya kuongeza elimu, Mheshimiwa Spika. Ni kweli Mheshimiwa Waziri, ni lazima kabisa alifikirie upya. Wananchi wamechoka, hawataki kabisa shule. Kwa sababu ukiona sasa hivi kijijini, Mheshimiwa Spika, ukifika unakuta mahala unauliza ng'ombe za hapa mlizipeleka wapi? Wanasema ng'ombe alizimaliza ndugu yako shuleni. Hakuzimaliza kwa ajili ya kulipia shule, alimaliza kwa ajili ya kulipia vifaa vya shule ambavyo havihusiani na elimu. Matokeo yake mtu anaona bora kuzaa watoto wajinga huwezi kufilisika kuliko kuzaa watoto wenye akili. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, tunamuomba sana Mheshimiwa Waziri na Waziri wa TAMISEMI walifikirie sana. Mheshimiwa Spika, na kuona kila siku unalalamika kwamba timu zetu za taifa watu hawana nguvu, lakini Mheshimiwa Spika, watoto wanatoka asubuhi wamebeba huo mzigo uliousema sasa hivi wa hizi kaunta buku 11, wana miaka 8, mpaka saa 9 jioni wamekataliwa kubeba chakula, kwamba kinaitwa kiporo, kilibatizwa kikaitwa kiporo. Wanakwenda bila kula. Lakini je, wakirudi toka shuleni, kuna mzazi atapika chakula fresh kwa yule mtoto? Sasa atampa kiporo. Sasa ulimkataliaje kubeba kiporo asubuhi kwenda nacho shule? Matokeo yake Mheshimiwa Spika, sasa hivi unaweza kuongea lugha nyingine ambayo sio nzuri, lakini watoto hawana afya.